Kulingana na katiba ya Kenya, assembly zote zetu ama bunge zetu zote za ugatuzi 47 ziko na huru kabisa kutekeleza majibu yao, na hakuna hata mtu mmoja anapaswa kuwa yeye ndiye ana control ama anadhibiti vile watafanya kazi yao. Kwa hivyo Malala, vile ningemuomba afanye ni ya kwamba lazima heshimu assembly zetu na county assembly za Kenya. Hakuna county assembly ambayo inaongozwa na chama kuambiwa fanya hii, fanya hii, fanya hii. Assembly na members wale wamechaguliwa from the wards wamepewa nguvu na katiba ya kufanya ile mambo yote wanafanya katika bunge zao. Ningemuomba apee MCAs wafanye kazi yao ya kikatiba. Hata mimi mwenyewe nikiwa senator sina uwezo ya kusimamisha any process ile assembly wameanza, lakini ni ushauri tu, ningekuwa kama wangenishauri na nini, tunafanya ushauri pamoja, lakini sina uwezo wa kusimamisha hata nikiwa senator wa Meru. I don't think uko na interest ya chama cha UDA katika roho yako. Mahali ulitoka au kuwa UDA na vile uliingia UDA after elections. Sisi tumeumia sana tukipigania mambo ya chama yetu ya UDA na kuunda hii chama, lakini wewe mahali uliingilia kwa mlango ya nyuma bado unasumbua na hiyo kiti yako sioni kama wewe unapaswa kukaa kwa hiyo kiti yako kwa Secretary General wa UDA. Hiyo kiti lazima ipewe yule mtu ambaye ameumia, yule alianzisha chama na anaelewa umuhimu wa UDA ni kusema namna gani. Akitaka kuongea mambo ya Meru lazima aingie kupitia kwa wale viongozi wamechaguliwa Meru.